Na ripoti ya kwanza kabisa kuwahi kutolewa juu ya utendakazi katika idara ya mahakama ilisomwa hii leo na Jaji Mkuu Willy Mutunga. Ripoti hiyo imeonyesha hatua na mabadiliko makubwa ambayo yanaonekana katika mahakama za humu nchini na jinsi Kenya sasa imechukua mkondo mpya wa kuwapa wananchi wake haki. Mwanahabari Frank Otieno aliweza kuhudhuria shughuli hiyo ambayo iliyoleta pamoja wanasheria na hata wabunge. Mgeni wa heshima hapa akiwa ni makamu wa rais Kalonzo Musyoka.
Naam, ni mara ya kwanza kabisa kwa idara ya mahakama kutoa tathmini na ripoti ambayo imesomwa hii leo na Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga. Inaashiria kwamba idara hiyo imefanya hatua kadhaa katika kuhakikisha kwamba kesi za mahakamani hazicheleweshwi. Hii ni kuzingatia kwamba wananchi walikuwa wamekosa imani kwenye idara hiyo.
Na hivyo basi ripoti iliyotolewa hii leo inaangazia ufanisi uliopatikana ndani ya kipindi cha miezi 12 iliyopita katika idara ya mahakama. Baadhi yazo ni kukamilishwa kwa kesi zaidi ya 400,000 zilizojikokota mahakamani, kuzinduliwa kwa mahakama kuu 4 juu ya zile zilizopo, kuajiriwa kwa maafisa 201 katika ngazi za juu kwenye idara ya mahakama, miongoni mwa nyinginezo.
It is a celebration of the achievements of the new judiciary established under the Constitution of Kenya 2010 under the leadership of the Chief Justice, Dr. Willy Mutunga. As you all know, Chapter 10 of the Constitution provides for the enactment of various pieces of legislation to govern the administration of justice.
The reforms you have introduced, Honorable Chief Justice, have gone a considerable way in restoring the confidence of Kenyans in the judiciary. The Judicial Service Week is one innovative initiative that comes to mind, which has demystified the judiciary, and watching on television some time back, the supposed to be mean judicial officers interacted with the common man in the streets of Nyeri brought a smile to my face, if not contention.
The judiciary core mandate is to ensure access to justice for all, irrespective of status. For many ordinary people, the quest for justice has been hampered by lack of physical access to courts because of long distances, complex and friendly procedures, lack of information on court processes and procedures.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka aliyesoma hotuba ya Rais Mwai Kibaki alisema hatua zilizopigwa katika idara ya mahakama hazina budi kupongezwa, akisema kila Mkenya anapaswa kupata haki.
When I mentioned in Lodwar yesterday, Mr. Chief Justice, that there will be the possibility of having a high court in Lodwar, they looked at me in disbelief. I thank you for affirming that reality today, because indeed under our new constitution, each of our 47 counties will have a high court and a resident judge.
The short code, as well as the mobile phone traffic court fines payment system, Fine Chap Chap, at the Kibera and Milimani law courts, are some of the radical but simple uses of ICT being employed to increase access to justice, and they will be rolled throughout the country.
The general elections to be held on March 4, 2013 will be accompanied by unprecedented puzzles, more so with the increased number of candidates. Predictably, the number of election petitions will be enormous, with potential to overwhelm.
We have come a long way as a nation state. And today, the common person in the streets of this city and other cities clearly feels this change in the air and this transformation that has come and continues to come our way.
Ripoti hiyo sasa itakuwa ikitolewa kila mwaka kuhakikisha kwamba mahakama za humu nchini zinaendesha shughuli zao kwa mujibu wa taratibu za kufikia malengo ya kuitekeleza katiba mpya. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.